Mimi mama na kukubali na uwaga unatoaga dawa. Sasa nataka utupe dawa hapa kidogo kidogo, dawa kidogo tu. Kuna wadada ambao yani wanapambana asubuhi na jioni waolewe, na anaona kwake kutokuolewa yani ni kama yani, na wengine ni wadogo mama, wana umri wa miaka 18, 19, 20, yani yuko yani anaililia ndoa kweli kweli. Hem, tupe mtazamo na ongea na wadada hao ambao kuna namna moja nyingine yani wako kwenye kiu ya kutaka kuolewa, na hii inawapelekea sasa inafika kipindi wanaolewa na watu wasiokuwa sahihi.
Sawa. Wa kwao.
Yeah.
Ambao sio waume zao.
Ongea kidogo, ongea mama, mimi nakukubali.
Amina, Bwana asifiwe. Lakini pia namshukuru Mungu pia hiyo huduma nafanya ya kuwasaidia vijana wa kike na wa kiume.
Ndio ndio. Ah, ndio ndio. Mm.
Ninawasaidia pia kuingia kwenye ndoa sahihi.
Mm.
Na ninawasaidia pia kwamba wasikimbilie kuingia kwenye ndoa.
Mm.
Sina maana kwamba ndoa ni mbaya.
Mm.
Ndoa kweli ni nzuri, lakini kwa wakati huu hapa tulipofika, kwa kweli vijana wengi wameharibikiwa.
Mm. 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 Ni kweli. Kweli.
Kwa sababu
Mm.
ni kweli kuoa au kuolewa ni mpango wa Mungu.
Wow.
Ni mpango wa Mungu kabisa.
Mm.
Lakini sasa vijana wa sasa hivi hawaoi kwenye mpango wa Mungu.
Mm.
Wanaoa kwenye mpango wao. Na ndio maana mtumishi wa Mungu, kwa kweli ndoa nyingi zina shida.
Ndio. Ah.
Sasa mimi ninafanya huduma ya vijana wa kike na wa kiume, na ninaomba ni shauri.
Mm.
Kijana kabla hajaoa au msichana anione.
Mm. Ili uwe umsaidie kwenye hilo eneo.
Nimsaidie. Nimsaidie.
Asiangukie pua.
Na nakumbuka hata wewe nilikwambia.
Kabisa nakumbuka mama. Yeah.
Kwa kweli unaweza kupata msichana ambaye sio wa kutoka kwa Mungu.
Mm. Mm.
Kujua sasa hiyo ndio vijana wengi wanashindwa.
Mm. Hawajui.
Kama huyu ndio mke wangu Mungu amenipangia, au huyu ni mume wangu Mungu amenipangia, kwa sababu Biblia inasema mke mwema mtu anapata kutoka kwa Mungu, sio kwa wazazi.
Mm. Ni kweli. Mm.
Na pia mume mwema pia mtu anapata kutoka kwa Mungu.
Yeah, kabisa. Mm.
Hapo sasa ndio kuna kipengele hapo.
Mm.
Ni vijana wengi hawamtafuti Mungu kwenye hili.
Hilo eneo
Sio vijana tu, sio hata watumishi wa Mungu. Ukifika hapa wanakwama.
wanakwama.
Lakini mimi ninaomba niwaalike vijana, na huwa nakuwa na semina pia.
Mm. Seminars, yeah.
Huwa nakuwa na semina za vijana na wavulana, semina za wamama.
Yeah, yeah. Na ndo swali langu ambalo lilikuwa linafuata, tuliona mwaka jana walifanya semina ya wamama.
Huwa nakuwa na hizo semina. Lakini pia usisubiri semina, nitafute, mwishoni nitatoa namba zangu za simu, nitafute kijana.
Mm. Namba ya simu, sawa sawa.
Kwa kweli ndoa ndio maisha.
Mm. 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 Mm.
Mimi nakwambia hata wewe mtoto wangu Mfinanga ungekosea kwenye ndoa, hata hiyo huduma usingefanya.
Ndio. Kweli. Kweli.
Aidha Mungu angekusaidia.
Yeah, of course. Yeah.
Kwa hiyo mimi ninawashauri vijana wengi kutulia kwa Mungu.
Mm, kweli, kweli. Kwa Mungu. Mm.
Yaani unajua wakati wetu ule sio huu.
We.
Wasichana nao wako wanatamani kuolewa.
Mm. Mm.
Na wasichana wengi wanasema mimi natamani kuolewa na mtu yeyote.
Mm.
Sio vijana wengi wa kiume, sio wengi wanaosema kwamba nitaoa msichana yeyote. Hiyo mimi sijakutana nayo sana.
Mm. Of course, ni kweli. Ni kweli.
Lakini wasichana wengi wanasema, mimi bado sasa hivi mtumishi Mama Sozigwa, mimi sasa nitaolewa na mwanaume yoyote.
Mtu yoyote tu.
Kwa hiyo anajiingiza kwenye shida.
Shida.
Anajiingiza kwenye shida.
Kwa hiyo yote anayetokea mbele yake.
Anaolewa, alafu akiingia huko ndani sasa anaanza kulalamika. Mimi nina mifano mingi na ushuhuda nyingi sana. Namtumikia Mungu, napita huko na huko, nakutana na vijana wengi sana. Nakutana na wababa wengi, nakutana na vijana wengi wako kwenye shida ya ndoa.
Mm. Mm. Ah, ndio.
Lakini ukianza kuomba naye, unajua kabisa ameoa mtu ambaye sio wa kwake.
Mm. Sio wa kwake.
Kavaa kiatu ambacho sio cha kwake.
Cha kwake. Mm.
Ukivaa kiatu ambacho sio cha kwako lazima utapata shida.
Kabisa.
Sasa unajua kwa sababu kitakuwa kinakubana, bali itabidi ukivue.
Ukivue. Kinakutoa malengelenge yale.
Hata unakivua unakiachia kabisa.
Kutoa malengelenge.
Sasa hiyo ni shida. Mimi naomba niwashauri vijana kabisa.
Mm. Mm.
Kwa nafasi ambayo Mungu amenipa, mimi wasipendi kujiita mimi nani?
Okay. Yeah, ndio, ndio, ndio.
Kwa kweli. Kwa nafasi ambayo Mungu amenipa, wanitafute.
Yeah, watapata msaada
Mimi nitawasaidia. Tena mimi wanapenda kijana anitafute kabla hajaingia kwenye hatua.
kwenye hatua.
Kwa sababu wewe ukishaingia kwenye hatua unashindwa.
Mm. Mm. Sasa na ndo shida wengi ilipo hapo, tayari Yuko ndani ya ndo anatafuta msaada.
Unamsaidiaje sasa?
Ngumu.
Unamsaidiaje? Japo mimi huwa niko neutral. Mimi huwa niko neutral. Mungu, nikiona mtu amekosea, namwambia amua kunyoa au kusuka.
Unamnyoosha.
Mimi huwa niko tofauti kidogo, Mfinanga, unanifahamu mimi, Mimi huwa niko tofauti kidogo, kabisa.
Nakuelewa mama, nakuelewa. Wewe black, black, white, white.
Kabisa. Mimi huwa nikigundua hilo, sasa huwa nina kwanza huwa namuuliza Mungu, sasa huyu kijana wote I do, tunafanyaje sasa Mungu? Kile Mungu anachoniambia mimi namwambia.